Habakuku akasema, I will stand at my watch, nione kile ataniambia na kile ambacho nitajibu akinirekebisha. Akiwa katika hiyo level kama ile tuko, anasema Bwana akaniambia, akanionyesha maono, akaniambia andika maono yako kwa herufi kubwa, ili atakayeyaona maono hayo aweze kukimbia. Habakuku 2. Ili atakayeyaona hayo maono aweze kukimbia. Life ya mtu ambaye ako na maono huwa hainanga delay sana. Anasema yeye atakayeyaona maono akimbie. Mimi nitasimama katika zamu yangu kama vile tuko, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Verse 2. Bwana akanijibu akasema, iandike jozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomayo apate kuisoma kama maji. Nipe ya Kiingereza, kama maji, kwa wepesi, kwa wepesi. Wakati vision, maisha yako yanapata maono, huwa maisha yako inaanza kuenda kwa wepesi. Then the Lord answered me and said, write the vision and make it plain on a tablet, that he may run who reads it. Sometimes maisha yetu yanaenda kwa ugumu sana kwa sababu haujakubali kucapture vision ya Mungu. Vision ya Mungu. Mungu huwa asupply vitu kwako, huwa anasupply vitu kwa vision yake. God does not fund men. God funds his vision he has given to men. Mungu huwa asupply kwa sababu umetaka. Huwa anasupply kwa sababu kuna vision ya kwake ambayo umekutana nayo na ukaipatia mzigo. That is why ibada kama hii ikishamalizika, unajipata kuna assignment ambayo umeikita mizizi kwayo. Mungu, hii ni la kwangu, kwa nyumba ya kwako, miaka yangu yote I will stay on this assignment. Hiyo assignment inakuwa ni mlango ambao Mungu anautumia kufund maisha yako. Ukimaliza maombi kama haya, wana usikutane na vision ya Mungu, inakwambia kuna kitu ambacho kimekata. That he may run who reads it. Anybody that reads it.